Zimeleta taharuki kubwa sana katika mji wa Sirari, zimeleta taharuki sana hata kwa familia yangu. Na mkumbuke kwamba mimi ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimepigiwa kura na nikapewa jukumu hili la kukilinda chama. Hili ninapolizungumza ni kwamba sio kwamba ni mimi tu. Nina imani kwamba kila mmoja wetu hapa alishahojiwa juu ya swala hili la kuuza chama. Sasa pamoja na message nyingi ambazo zimetumwa, na kwa bahati nzuri katibu wangu akakiri kwenye hizo message kwamba yeye ndiye anazituma na ana lengo la kutuma message nyingi zaidi. Kwa mfano iliyoingia jana, ilikuwa jana juzi alisema kwamba anaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea. Sasa niseme neno moja. Ninawaheshimu sana wana CCM kata ya Sirari. Ninawaheshimu sana sana sana. Ninamheshimu mbunge wangu sana sana sana, Mheshimiwa Mwita Waitara. Namheshimu sana. Lakini hakika alikuwa hajajua kile ambacho kinaendelea katika kata hii ya Sirari. Alikuwa hajajua. Maana nilihitaji kumpigia simu na kumwambia habari za hizi message ambazo zimeleta taharuki kubwa sana katika kata ya Sirari. Sio kata tu. Message zinaenda mpaka Nairobi, Tanga, Mbeya, wapi na wapi. Kwa maana ni kwamba ndugu zangu, nimechafuliwa kwa sehemu kubwa sana na katibu wangu ambaye mimi mwanzoni niliona kabisa tutaenda naye safari nzuri na tutamaliza muda wetu, tutaachia na watu wengine wanaendeleza kijiti. Kwa vile jambo hili limekuwa ni kero, mimi nitumie muda huu kumwambia katibu, mimi ni mcha Mungu, ni mtumishi kabisa, hata leo nilikuwa kanisani. Nimwambie tu katibu, nataka nimwambie katibu, CCM oye, tu watulivu. Nataka tu nimweleze katibu kwamba mimi sina nia mbaya yoyote naye. Yeye ni analingana na vijana wangu, ni kijana wangu na mheshimu, na kwa bahati nzuri ananisalimia vizuri sana, salamu nzuri ya kunipa salamu kama mzee. Nimwombe tu kama atakubali aone ni jinsi gani atakavyonisafisha kwanza kwenu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na nje ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu message hizi, Mheshimiwa mbunge, nikwambie tu kwamba John Heche zote anatumiwa na amezitengeneza. Mimi nimepata taarifa tayari, amezitengenezea mashiko na akija huku ndiye atakuja kuziongelea vizuri zaidi. Kwa hiyo ni message ambazo zimeenda ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na nje ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi.